Block 89.
One time, one time.
Mm.
Uliposti clip fulani ilikuwa ni wenetu wanapiga matarumbeta bana, na ngoma ambayo ilikuwa inaimbwa pale ilikuwa ni Show Me. You understand?
Yeah.
Ukamtagi pia Rich Mavoko, ukauliza where you are at my G. You understand? Unaulizia mwenetu yuko wapi, yani goma linapigwa huko. Story nyingine ambazo ziko mtaani ni kwamba ambao waga wanatoka WCB, Harmonize anawachukua anawapeleka Konde Gang. You understand? Sasa hii inaweza ikapelekea kwamba hata Rich Mavoko hayupo WCB na kunaonekana wengine si wasanii, labda wanafanya kazi za kawaida hawajulikani, lakini wakiondoka WCB, Konde Gang anawachukua anaweka kwake. Sasa kwa Rich Mavoko naye hayupo WCB, labda tunataka aonekane kuwa Konde Gang au inakuwaje?
Mm.
As I told you, sisi tunakuwa siku hadi siku, Mungu anatubariki, tunakuwa wakubwa sana. Yani jamii inatupenda na inatufuatilia sana. So ukiona kuna kimya tu, watu wanatamani kuzua tu story yoyote. Hapa tu nikutolee mfano, the whole Konde Gang is in the building.
Yeah.
Unamuona hapo kuna Don Chambo, hajawahi kuwa WCB.
Nakubali.
Kuna Mudi Mnyama, hajawahi kuwa WCB.
Yeah.
Mhm.
Bonga, producer Bonga hajawahi kuwa WCB. Buda Mkaksi hajawahi kuwa. Jabulanti anatoka za Gongo la Mboto kwa Goms. Umeona bwana?
Yeah.
Kuna Ruda hajawahi kuwa WCB. But the thing is tunazidi kuwa wakubwa, lakini pia watu wanatakiwa waelewe kitu kimoja. Konde Gang ni still WCB, kwa sababu the meaning of Konde Gang ni kuifanya WCB zidi kuwa kubwa zaidi, kwa sababu naamini Konde Gang kama Konde Gang kutakuwa na watu wengi ambao pia nao watakuwa mastaa, wengine mastaa tayari.
Yeah.
So mtu ukiwaza WCB, kabla tu hujawaza WCB unawaza sasa kuna Jabu, si kuna mnyama mkali, si kuna nani, kwa watu wengi umeona. Okay, ukiacha hivyo utaenda labda Bite Gang, Lava Lava na watu wake, umeona.
Yeah. Yeah. Bad gang.
So tunakuwa wengi, umeona. So the point, so watu wasifikiri kwamba eti Konde Gang na WCB ni vitu viwili tofauti.
Mm.
No man, you know Young Money, right?
Yeah.
You know Cash Money, right?
Yeah.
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 Mhm.
Come on man, so what you asking?
Sasa Harmonize. Nasikia Harmonize hapo kwa, yeah, hapo kwa Rich Mavoko, ile ngoma
Lazima mnyooke.
Yeah.
ya Show Me ni ngoma ambayo ilitoka kitambo sana.
Yeah, that was that my track, yeah, for sure.
Yeah, ilikuwa ni kitambo.
Yeah.
Lakini wewe ulikuwa kwenye movement za posti zako nyingine tu. Ni kwa nini uliamua kuipost ile Show Me japokuwa ilikuwa ni ngoma ya kitambo na ukamtagi Rich Mavoko?
Well, unajua I'm a man of people. Yani mimi ni mtu wa watu. Then sina tatizo lolote na Mavoko, and I believe Rayvanny hana tatizo lolote na Rich Mavoko. Lava Lava, hata Diamond pia hana tatizo lolote na Rich Mavoko. Labda Rich Mavoko alitofautiana yeye na management yake.
Ila sio wewe.
Unajua, sio mimi wala sio Diamond wala sio Rayvanny wala sio Lava Lava. Unajua kila msanii ana management yake.
Okay.
Mhm.
Yes, so haiwezi kuwa chanzo cha kunifanya mimi nisi appreciate mchango wake ambao ulikuwa kwenye wimbo, nikamuuliza tu mwanangu, yo goma letu linafumuliwa hapa afu linapigwa askari, kwa sababu ile ni wale ni polisi wa Kenya walikuwa wanacheza ile ngoma na saxophone, so it's a big thing, so I have to appreciate that.
Nice.
Walikuwa wanapiga ile ngoma ni saxophone kabisa, so
Mhm.
Yeah.
ningeandika tu pale kwamba nimeona askari, ngoma ndio ya kwangu, lakini nimefanya na mtu, umeona bana.
Mm.
So nikaona ni
Show love.
show love kwa sababu ni mtu ambaye amehusika katika ngoma pia.
Sawa.
Yeah.
Ni kweli kwamba Harmonize anatumia gharama nyingi sana kupush movement za mziki wake na management yake sio kwamba inatoa gharama nyingi sana. Yaani gharama nyingi inatoka kwako wewe. Hiyo iko sawa mimi au kauli yangu nitakuwa niko sawa?
No, that is not true.
Sio kwamba Harmonize ndo anagharamia kila kitu kuliko management yake.
That's not true. That's real not true.
You know, 'cause there are rumors kwamba Harmonize ana mpango wa kuondoka WCB.
Rumor.
You've ever heard of that?
Hizo anakutana nazo hizo Harmonize nafikiri.
Yeah. So, yeah.
Well, nakutana nazo and yani sijawahi kuni stress kwa sababu I'm a firstborn WCB. So kila kitu kipya ambacho kinachokuja kinaniface mimi kitu kipya.
Okay.
Nikikwambia kitu kipya kwa sababu gani? Na mimi ndo natakiwa kiniface, yani hakitaki kumface mtu yoyote. So hata kutengeneza kuwa na timu nyingine, yani angeanza mtu kama let's say Lava Lava,
Mm.
Yeah.
ingekuwa kitu cha ajabu. Itakiwa nianze mimi kutengeneza kuwa na timu nyingine ili watu wengine pia wanaofanya nini
Mhm.
Waige.
wapate, kwa sababu I'm a firstborn. Sio vibaya wao kuanzisha, lakini mi pia ni vizuri kwa sababu so hata hizo loma lazima zitanifuata mimi, nobody else, kwa sababu mimi nilikuwa wa kwanza kusaniwa.
Mm.
So sijisikii vibaya. Watu wanatakiwa wajue kwamba WCB as in WCB, sisi sio kundi la muziki. This is record label, number one African record label. So tuna uhuru wa kufanya vitu vyako, kuimba na mtu yoyote, unaweza kufanya chochote, unaweza kufanya movement zako as long as how we damage Kampuni, as long as kwamba hazichafui kampuni yako, good movement, record label yako inakusupport kwa 100%.
Yeah, sawa.
Block 89.